BMG pamoja daima.
Mimi naitwa James Edward, ni program manager kutoka kwenye shirika la TAYONEHO. Ofisi zetu kimsingi ziko Mwanza, maeneo ya Big Bite, Ilemela, wilaya ya Ilemela, vile vile pia tuna ofisi Geita. Lakini kwa hivi sasa tuna miradi ambayo kimsingi tunaendelea nayo. Kuna mradi wa elimu bora kwa upande wa Geita na Mwanza. Shirika letu kimsingi linafanya kazi na Plan International kama partnership, kwa hiyo shughuli zinazofanywa Plan pia tunafanya sisi pia. Lakini hasa cha msingi ni kwamba shirika kwa ujumla linashughulika na masuala ya elimu, afya, mazingira, vile vile linashughulika na masuala ya ulinzi wa mtoto. Kwa hivi sasa tuko kwenye maandalizi ya kuadhimisha Siku ya Hedhi Duniani ambayo kimkoa tutaazimisha Mwanza katika maeneo ya viwanja vya Furahisha. Tunazungumzia hedhi kiujumla tukimaanisha kwamba mtoto wa kike akiwa shuleni, kwa sababu tayari tunatoa elimu kwa watoto, tunatoa elimu kwa wazazi, tunatoa elimu vile vile kwa jamii kuhusiana na swala zima la hedhi. Manake baada ya kufanya utafiti wa kina tulikuja tukagundua kwamba kuna watoto wengi kimsingi wanakosa elimu, especially watoto wa kike, kwa sababu ya kuwa kwenye kipindi cha hedhi. Manake anaweza akachukua siku 4, siku 5 mtoto haendi shuleni, na ukizidisha mara mwezi, ukizidisha mara mwaka, ukizidisha mara miaka 7 ya kwake ya shule, unaweza ukapata kwamba amekosa vipindi kiasi gani. Kwa hiyo swala hilo lilikuwa linapelekea kwamba watoto wengi wa kike wanashindwa kupata masomo na wanashindwa kuwa na ufaulu wa kutosha kwa sababu tu swala zima la hedhi. Kwa hiyo tukaona kwamba kiujumla tuielekeze swala zima la afya ya uzazi kwa watoto wa kike kwa kushirikisha walimu, kushirikisha watoto wenyewe, kushirikisha wazazi na jamii inayowazunguka kwamba tufanye nini sasa mtoto anapokuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo tukawa tunakaa kwa muda mrefu tunawaelewesha. Bahati nzuri tunashukuru Mungu tuna mrejesho mzuri ambao inatupelekea kwamba tayari wazazi ambao kimsingi tumeshirikiana nao kwenye mafunzo mbalimbali kwa kushirikiana na Plan International kwamba wanatambua sasa kwamba aidha kimsingi anapokuwa kwenye hali kama hiyo basi sionekane ni tatizo kubwa sana. Ndio maana kwenye kauli mbiu yetu tunasema kwamba no limit, ina maana kwamba hakuna mipaka, hakuna kitu ambacho kimsingi kinashindikana. Cha msingi ni kuelimishana na kutambua ili si tatizo, ni kitu cha kawaida ambacho jamii tunatakiwa tuelewe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na unyanyapaa, hakuna sababu ya kupelekea kwamba mtoto sasa kwa sababu tu kimsingi yuko kwenye hedhi basi arudi nyumbani akakae mwenyewe kama yeye ndani ya siku 4 5, wakati wenzake mitihani, masomo yanaendelea, syllabus iko mbele, na mwalimu kimsingi yule mtoto anavyorudi hawezi tena kurudi nyuma kumfundisha, kumuelewesha kwamba kulikuwa na nini ndani ya hizo siku 5 ambazo kimsingi amekosa masomo. Mwisho wa siku mtoto anakuja anamaliza. Watoto wa kike utakuta kwa kiasi kikubwa wanafeli mitihani au wanashindwa kuendelea. Kwa hiyo kimsingi ninavyofikiria kwamba tungekuwa tungependa au tunaishauri au tunajitahidi sana kuhakikisha kupiga kelele kwamba huyu mtoto wa kike aweze angalau kila mmoja kupata pedi salama, lakini familia au jamii zinatofautiana uwezo wa kuweza kuvinunua hivyo vitu kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, kwa sababu hivi vitu vinaagizwa kutoka nje, kodi imekuwa ni kubwa, kwa hiyo vinauzwa kwa bei kubwa. Lakini sasa jamii zinatofautiana uwezo. Serikali tunaipa wito wa kuhakikisha kwamba angalau basi kupunguza kodi, au ikiwezekana hivi vitu vipatikane mashuleni hata bure kwa kila mtoto ambaye kimsingi yuko pale anaweza kapata, na miundombinu iandaliwe katika mazingira ya kuhakikisha kwamba basi mtoto anaweza akapata ile huduma pale pale shuleni pasipo kurudishwa nyumbani wakati wenzake wanaendelea na masomo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumake sure kwamba serikali inapunguza kodi ili kila mtoto mwenye uwezo au asiokuwa na uwezo aweze kupata ile parts na aweze kuzitumia katika mazingira ambayo kimsingi ya kawaida, na yeye ajitambue kwamba sasa serikali yake basi inatambua mtoto wa kike ana thamani kiasi gani na aweze kupata elimu kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo serikali kiujumla ipunguze kodi ili iweze kuangalia kwamba watoto kimsingi, mtoto wa kike shuleni na yeye afya yake inaimarika ili aweze kusoma vizuri, Na mwisho wa siku tuweze kupata viongozi wazuri wa kike kwenye taifa letu. Katika hali hiyo sasa, kwa sababu sisi ndio wadau kwa kushirikiana na serikali na Plan International pia, nawakaribisha sana siku ya tarehe 28 Jumatatu mwezi wa 5 2018 kwamba tufike viwanja vya Furahisha Mwanza ili tuweze kuadhimisha siku hiyo, kuvunja ukimya, na kila mmoja anakaribishwa afike katika maeneo hayo, na kutakuwa na maandamano mafupi yatakayoanzia maeneo ya Mission kuelekea viwanja vya Furahisha. Kwa hiyo nasisitiza sana kwamba naomba tufike kwa pamoja, tuvunje ukimya, tulitambua swala hili ni swala la kawaida kwa lengo la kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata thamani yake na sio swala ambalo kimsingi lionekane kwamba anapokuwa kwenye hedhi basi ni tatizo kubwa, jamii imtenge, kitu ambacho kimsingi si sawa sana. Kwa hiyo nawasisitiza kwamba naomba tukaribie wote kwa pamoja. Maadhimisho haya yataanza saa 3 asubuhi.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.